Niaje, mimi ni Kevin Rabson tena na siku ya leo tunakuletea tetesi kuhusiana na usajili ambao Young Africans wanaofanya. Tukumbuke Jonathan Sowah ni mmoja kati ya mtu ambaye wanafanya kila dalili ya kwenda kupata saini ya mshambuliaji huyo. Mshambuliaji huyo yuko katika klabu ya Medeama ya pale Ghana, aidha katika michezo 7 akiwa na magoli 3. Performance nzuri sana. Tukumbuke game against Young Africans ni mmoja kati ya mchezaji ambaye alicheza vizuri home and away. Game ambayo ilicheza Ghana na game ambayo imechezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mchezaji huyo anahusishwa na klabu ya Young Africans na taarifa ambazo zimezipata ni kwamba Young Africans wamemalizana na mchezaji huyo kutoka katika ligi ya Libya, Al Nassr kutoka pale Libya. Jonathan Sowah alikuwa ni mmoja kati ya mchezaji ambaye aliwindwa na Young Africans hata katika dirisha dogo, lakini bado Young Africans walishindwa kwenda kupata saini yake. Lakini sasa hivi here we go, Young Africans wamefanikiwa na mchezaji huyo ni mmoja kati ya nyota ambaye atafanya vizuri katika klabu hiyo. Tukumbuke kwamba Young Africans katika eneo la ushambuliaji wana struggle sana kutokana pia na jinsi ambavyo kuanzia Fiston alipoondoka hawakuwa na mshambuliaji ambaye aliweza kwenda kuonyesha makali makubwa sana, kufunga goli 10 plus. Alikuja Hafiz Konkoni alishindwa kwenda kuonyesha performance bora sana, then baadaye tukamwona mtu kama Joseph Guede pia alishindwa kwenda kuonyesha performance ambayo iliweza kwenda kuwavutia wananchi. Lakini sasa Young Africans kwa sasa hivi tayari Jonathan Sowah ni mmoja kati ya mchezaji ambaye wameenda kumwangalia na mchezaji huyo tayari 90% amesha saini katika klabu ya Young Africans. Yani mazungumzo mchezaji na timu tayari yamefikia mahala pazuri na muda wote Young Africans wanaweza kukamilisha deal la mchezaji huyo. Lakini taarifa nyingine ni kwamba Adolf Mtasingwa ambaye ni mchezaji kutoka Azam FC. Tukumbuke mchezaji huyo alisaini mkataba mwaka mmoja katika klabu ya Azam FC. Alikuja katika dirisha dogo la Januari, kwa hiyo amebakiza miezi 6 ya kucheza katika klabu ya Azam FC. Young Africans pia ni moja kati ya timu ambaye inatajwa inahitaji saini ya mchezaji huyo. Tukumbuke Mtasingwa alikuwa na performance bora sana katika fainali ya FA against Young Africans, mbele ya quality kama kina Khalid Aucho, mbele ya quality kama kina Pacome, kina Mudathir na Max Nzengeli. Pia ni moja kati ya mchezaji ambaye alicheza namba 6 vizuri sana na mchezaji huyu anahusishwa na Young Africans. Tukumbuke kwamba Azam FC pia wanahitaji ya mchezaji huyo kutokana pia na kuachana na kina Isa Ndala. James Akaminko ni moja kati ya mchezaji ambaye hapati nafasi kubwa kuanzia msimu uliopita hasa inapoelekea mwishoni mwa msimu. Lakini Young Africans pia wanahitaji mtu ambaye ataenda kwenda kusolid nafasi ya Khalid Aucho pale ambapo anakosekana. Mtasingwa kwa upande wangu naona ni moja kati ya sajili ambazo zitafanya vizuri au itakuwa ni sajili bora sana kwa upande wa Young Africans kutokana na performance yake last season akiwa na klabu ya Azam FC. Hii Young Africans ambayo inaenda kwenda kuundwa, tukumbuke tayari wameshafunguliwa kwenda kusajili. Sasa unaangalia ni jinsi gani ambavyo wanaweza kwenda kuwa na performance nzuri iwapo watapata saini hawa wachezaji. Jonathan Sowah ambaye nimetoka kumtaja mwanzo, lakini pia Mtegeko ambaye anaonekana kuwa ni moja kati ya kiungo ambaye anafanya vizuri, tena ni mzawa. Kwa hiyo ile idadi ya wachezaji 12 ambao ni wa kigeni itakuwa ni moja kati ya sehemu ambaye ataenda kusolidi katika eneo la wachezaji wazawa. Kwa hiyo eneo la wachezaji wa kigeni sio eneo ambalo ataenda kwenda kusimama Mtegeko. Asante sana kwa nami Kevin Rabson katika uchambuzi wa wachezaji wawili ambao wanahusishwa na klabu ya Young Africans.